So nilikuwa on my way to town na nikaingia gari za Nicco Movers. Hii ndogo KDS 195X. Nikakaa hapo kwa driver. So the driver pulls a Masai shuka that he has there. Akaipull, akaiekelea hapa. And he started masturbating. Then I looked at him nikamuuliza, "Umemaliza chenye ulikuwa unafanya?" Because already sasa tumesimama, like tumesimama pale kwa footbridge ya Ngara. Anashukisha watu hapo. So I just looked at him. Nikamuuliza, "Umemaliza chenye ulikuwa unafanya?" And he was like, "Kwani nafanya nini?" You know, and now he changed. Like earlier on he had tried to make a conversation na mimi, but I wasn't interested. So nilikuwa nimevaa nini?
Wajua wapenzi watazamaji, kabla hatujafikia mambo ya kupiga punyeto ama masturbation kwa lugha ya Kimombo, tusemeni tu ukweli, tuseme ukweli haswa. Nairobi wasichana ni warembo. Nairobi kila msichana huwa ni mrembo. Ukishika Moi Avenue, ushike Kenyatta Avenue, ushuke chini hivi, ushike downtown, msichana yeyote ambaye unakutana naye barabarani huwa ni mrembo. I don't know whether it's the cosmetics, kama ni mapodozi, kama ni nini ama nini, lakini wasichana ni warembo Nairobi. Kwa hivyo if you have a psychological gap, if you cannot process that information, ujue kwamba hawa wasichana wengi wao ni wafanyabiashara, they work in these stores, they work in these shops. Kwa hivyo they have to be presentable. Yaani hata kama ako na sura msumeno, sura msumari, huo wanajaribu wanajirembesha. Kwa hivyo Nairobi, it is real, it is a fact kuwa wasichana wengi wakiwatizama hivi huwa ni warembo. I'm talking about masturbation ambayo huyu msichana amepata kutuelezea hapa kwamba huyu dereva alikuwa imefikia wakati yani anaendesha gari lakini imemsukuma, it has taken over his faculties mpaka anapiga punyeto sasa like live live in action. Then there is a problem. Huyu mwanaume, what's happening ambayo wengi wenyu hamjui, masturbation inafika wakati it takes over your faculties, it takes over your willpower, it takes over your self-esteem, it eats your man, the man in you, inakukula kabisa. And so huyu mwanaume imetoka subconsciously, imefika mpaka sasa anaifanya in action. What you have to understand mostly kwa wanaume, kwa sababu hata mimi ni mwanaume, masturbation kwa wanaume wengi ambao wanaabiria hizi gari za Nairobi kuwapeleka sehemu zao, hamsini zao na shughuli zao za kila wakati, wanaume wengi huwa wana masturbate subconsciously. A lot of men masturbate subconsciously, ile ambayo haionekani. Yani kuna mwanaume ambaye anatamani akimwona msichana anamtamani mpaka ashamvua manguo, bakia tu sasa the action. But masturbation mostly in most men it is still in the level of subconsciously, haionekani. Ya huyu dereva imefika kikomo, imefika mwisho, mpaka sasa haezi fanya chochote, lazima sasa afanye like physically, kama mbaya mbaya. Mostly this happens to a lot of men who have a psychological gap. I don't know about ladies, but a lot of us men, when we have a psychological gap, we cannot process rejection. You cannot process the fact that unaweza tongoza msichana ama unaweza patana na msichana na akukatae live live. You cannot process that information. It might happen to you kwa sababu sasa your self esteem zinaenda kwa chini. You cannot process that information. Kwa hivyo inakuingia kwa akili, basi wacha mimi nipeleke mimi ni masturbate ama nipige punyeto. And most of people also, because of this TikTok, this social media and these applications zenye ziko na hizi vitu, they watch, they see, inakuchanganya akili, inakuharibu kabisa. And so when you look at a lady, when you face a lady, a lot of men hata ile kuzungumza, kujiongea, kujizungumza ni shida. Inafika wakati you don't have your self-esteem levels high, you don't have your courage levels, you don't have your confidence level kutongoza msichana. A lot of men siku hizi hawatongozi, hawazungumzi na hawa wasichana, hawajielezi mbele ya wasichana because they know at the end of the day hii kitu anaweza enda kuinunua, anaweza enda barabarani ainunue, anaweza ingia kwa applications, hizi applications za nini, hizi dating sites na anunue hii kitu. We have these applications like kina Soya, unaona, ambayo mtu anaingia na ananunua. They go and meet up with the lady one night, And then he pays the lady na ni hivyo. Hizo ndizo consequences ambazo zimetupelekea sisi wanaume leo hii. Unakutana na msichana, huwezi zungumza naye, huwezi kumtongoza, unamtongoza kwa akili because your self esteem levels ziko chini, your confidence levels ziko chini, and a lot of men are masturbating, kama si physically, subconsciously.